Metacha, habari yako?
Mambo fresh kabisa.
Umependeza na tabasamu.
Shukrani sana.
Mazoezi yameendaje asubuhi ya leo?
Mazoezi yameenda vizuri kabisa, tuko fresh kabisa.
Hivi tunasema sasa hivi ni huu wakati tuliopo tunauelezeaje? Yani Metacha yupo kwenye wakati gani?
Kuna wakati huu ni Metacha ambaye yupo kama siku zote anapokuwa, ni mtu ambaye wa kupambana, wa kujitolea katika kazi, wa kuhakikisha timu inapata matokeo, inafanya vizuri na tunatimiza malengo ya klabu na pia na malengo yangu binafsi.
Wakati ambao Metacha yupo kwenye wakati wa kupambana mpaka hivi sasa akiwa na Singida Black Stars, ni msimu wa aina gani?
Kwangu mimi ni msimu mzuri, pia kuna changamoto zake zinatokea katika maisha ya mpira, yote nakubali, ila kwa msimu huu nafikiri ni msimu wangu mimi ambao umekuwa na changamoto kidogo, lakini umekuwa na kunifundisha zaidi zaidi ya kuwa bora zaidi.
Yote ambao unayakubali miongoni mwa hayo ni yapi? Katika hayo ambayo unayakubali, tueleze machache tu ambayo unasema haya yanatokea, sawa, nakubali.
Kuna mambo mengi ambayo tunatokea, tunacheza mechi tunafungwa, kwa sababu mimi sio mtu wa kukubali kufungwa, na inapotokea kuna muda nakubali, tunabidi turudi nyuma, turudi tujiandae, tuhakikishe tunaposimama tunasimama bora zaidi.
Bila kupoteza wakati, miongoni mwa vitu ambavyo vimetake kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali kwa msimu huu ni tukio la kocha Muhib Khan dhidi ya klabu ya Young Africans. Mapema tu mara baada ya kuruhusu goli aliweza kufanyia mabadiliko, lakini sio jambo la ambalo lilichukua hatamu, ni mabadiliko namna ambavyo wewe ulilipokea. Kuna namna ni kama ulikuwa hutaki kutoka uwanjani hivi. Tulimuona namna ambavyo Malik alikuwa akikusisitiza uende nje, lakini ulionekana kushout. Natamani kujua nini hasa ambacho ulikuwa unajaribu kukifikisha na kwa nini ulikuwa hautaki kutoka.
Issue kwangu mimi sio kufungwa, kwa sababu kufungwa mchezaji yeyote anafungwa, golikipa yeyote anafungwa duniani kwa situation aina yoyote ile, kwa sababu kitu ambacho mimi kilishangaza ni kitu ambacho mimi katika career yangu ya mpira ndio kwa mara ya kwanza kinatokea kitu kama kile, alafu na cha kufanywa sabu. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe nilibaa pale, ndio maana nikaonyesha reaction kama ile, lakini tulikaa tukaongea huo tukamaliza hiyo sala, mambo mengine yakaendelea.
Yaani kwamba ambacho kilikuwa kinakushangaza ni kufanyiwa sawa.
Kufanyiwa sabu wakati ule, yani mimi sijawahi kutokea katika career yangu.
Wewe wakati unajiona
Mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji mechi, niendelee kucheza mechi, na sikuumia na sikuonesha dalili yoyote ya kufanya ya kuomba sabu au kutoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe kimenishangaza, ila yote kwa yote tulishakaa tukaongea tukazungumza, yameisha na mpaka sasa hivi tupo kwenye klabu, tunaendelea kupambania klabu.
Baada ya pale mlizungumza nini na kocha?
Baada ya pale kiukweli hatukuzungumza, lakini tulipofika Singida tukazungumza.
Yaani huko njiani kimya kimya.
Hatukuzungumza chochote kwa sababu huwezi jua kila mtu labda alipokea vipi mwenyewe. Kwa hiyo lazima upate muda kidogo wa kutafakari wewe mwenyewe na yeye mwenyewe pia. Baada ya hapo tukakutana Singida tukaongea kabla ya mazoezi, tukamaliza, tukaendelea na mazoezi na majukumu yetu kama kawaida.
Mechi ilimalizika sawa, lakini mijadala haikumalizika, watu wakijaribu kusema kwamba ili ni miongoni mwa magoli ambayo Metacha alipaswa kulifanya lisiwe goli na mambo mengine kama hayo. Wewe ulikuwa pale langoni, pengine utusimulie namna ambacho kitu kilichotokea mpaka goli la aina ile likaenda kuruhusiwa.
Okay, kwa sababu pale nilipopanga ukuta nilikuwa sahihi na hatua yangu ya kwanza nilipoenda kukaa nilikuwa sahihi, lakini pale watu walikuwa wachezaji hao wawili, alikuwa Maxi na alikuwa nani na Okelo. Kwa hiyo Maxi kakaa kabisa, yani kwamba yeye mpira upo naye karibu, kwa kwamba anaweza kauchibu kidogo. Okelo naye kakaa kabisa kwamba kwa leo anaweza kaupiga hapa kapiga hapa. Kwa hiyo mimi sasa matarajio yangu na makadirio yangu ambayo nilikisia yalikuwa ni tofauti na mtu aliyeenda kupiga mpira, kwa sababu mimi nilitegemea anaenda kupiga karibu, alikuwa na mpira ni Max Nzengeli, kwa angeweza kuuchibu kidogo tu pale. Kwa hiyo na mimi nikapiga step moja. Baada ya kupiga step moja, alikuja kupiga mpira mwingine ni Okelo. Golikipa yote akisha move mara moja akipigiwa huku kurudi inakuwa ni mtihani.
Na kwa wale ambao wanasema sasa pengine ilikuwa nyepesi sana, unawaambiaje? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa pale eneo la
Kwa sababu kwa wao wanavyosema ni nyepesi sana, kwa sababu hichi kitu hawajawahi kukifanya, wanaangalia. Umeona? Kwa hiyo mimi naikifanya ndo najua kuna uzito gani na kuna sehemu gani ambapo timing yangu nilipokosea. Sio, unanielewa? Lakini yote kwa yote, kila kazi ina changamoto na kila kitu, umeelewa, ndo kitatokea kwa kwamba utakubali pale ambapo utakosea, utakubali kukosolewa, na ambapo utapatia utakubali kufanya nini? Kusifiwa.
Tubaki hapo hapo, wapo ambao wanajaribu kukunasibisha wewe na klabu ya Young Africans kwamba yeye akisema kwa sababu ya mapenzi na mambo mengine kama haya. Hawa pia tunawajibu vipi?
Kiukweli mimi ni mfanyakazi na mimi nafanya kazi sehemu yoyote. Umenielewa sijui? Kwa hiyo mimi sio mpenzi wa timu fulani. Mimi nafanya kazi na kuwa na mapenzi pale ambapo nipo na klabu kwa wakati huo naifanyia kazi. Hapo ndo nakuwa mimi na mapenzi na klabu. Sasa hivi niko Singida, mimi na mapenzi na Singida klabu. Umenielewa? Natoka Singida naenda timu yoyote. Ninapoenda huko inabidi nikafanye kazi kwa moyo mmoja na mapenzi ili ni perform na nionyeshe uwezo mkubwa. Unanielewa? Sehemu ambapo mimi nipo ndo sehemu ambapo nilipo na mapenzi. Ninapotoka hapo nitapoenda sehemu nyingine naenda kupambana. Kwa hiyo huku tena nakuwa nimefunga mlango wa huku, kwa hiyo naenda huku ili kazi yangu ifanye nini? Iendelee. Huwezi kufanya kazi hauna mapenzi, huwezi kuperform, huwezi kufanya kazi kwa juhudi, huwezi kufanya kwa sababu kila utaweza kuambia kitu fulani, yaani unaona kama unateswa, unaona kama, lakini ukifurahia kazi yako, ukipenda kazi yako, basi kinaenda.
Sawa. Wapo ambao wanatamani kukuona ukirejea kwenye ile call up ya timu ya taifa ya Tanzania hasa kuelekea kwenye michuano ya AFCON, wengine wakienda mbali wakisema kwamba anafanya vizuri lakini nafasi kwenye timu ya taifa hapati. Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao unatamani pia kupata nafasi?
Of course ni kweli. Kwa mchezaji yeyote anakuwa anafurahia kuitwa timu ya taifa na anahitaji kwenda timu ya taifa. Kwa hiyo inapokuwa inatokea nafasi unaenda timu ya taifa kuwakilisha, inapokuwa haitokei nafasi basi una support wale waliokuwepo kwa wakati huo na mashindano yaliyokuwepo kwa wakati huo, una support kwa pamoja, kwa sababu ni taifa letu na tunahitaji kupata sifa na tunahitaji kuwa bora zaidi kwenye viwango vya FIFA. Kwa hiyo unapokuwa unaenda sawa, nashukuru. Kama hujaenda una support wenzako, mwisho wa siku taifa ni letu sote.
Nikupa nafasi ya kuzungumza na Watanzania kwa wale ambao pengine wanawaza tofauti na wewe jinsi ulivyo, unatamani kuwaambia kitu gani? Yaani kitu ambacho watu wanadhani ni Metacha lakini sio Metacha na hawakijui.
Kikubwa mimi kwenye swala hilo sipendagi sana kutumia maneno mengi au kuwashawishi watu bana mimi Metacha sio yule, mimi Metacha ni mimi mwenyewe. Mimi napenda kuwa kimya. Ninapokuwa nafanya kazi, kazi ionekane. Ninapokuwa sipo kazini na wao wenyewe wanaona bana ni mtu yule yule ambaye wale wanamuona kwa vitendo, sio kwa maneno. Poa kwa pamoja sana.